Tayari.
Mungu libariki taifa letu. Mungu tubariki Watanzania na Afrika yote kwa ujumla. Upendo na amani tulionao na uliotupa tuzidishie zaidi ya hapa tulipo. Mbariki mama yetu Samia Suluhu Hassan, na mpe hekima bora, uongozi bora, na mpe uzima ambao usiokuwa na misukosuko yoyote. Watanzania wenzangu, leo nimekuja na jambo moja tu ambalo kila siku linakuja kuzungumzwa, lakini mimi nipo katika kulisisitizia jambo hili ambalo tunajisaulisha sisi katika akili zetu. Vyanzo vya maji ni kitu muhimu sana katika maisha. Siku zote ukivuruga vyanzo vya maji, kwa maanisha kwamba ukikata miti hauwezi ukapata maji na huwezi ukapata mvua na kadhalika. Sehemu ambapo zinapopatikana maji yalipokuwa salama, ukifanyia shughuli za kijamii, maji hayo unakuwa unaharibu. Kwa mfano, kufua nguo karibu na maji, kujisaidia sehemu ambazo ziko karibu na maji, hapo tunakuwa tunachafua mazingira yetu na kuchafua vyanzo vya maji. Leo niko na ndugu yangu ambayo siku zote huyu anasisitiza sana. Mimi sio mzungumzaji, ila yeye Tanzania imemwagiza tena na serikali imemtuma ili aje kuzungumza, lakini tuwe na uelewa. Karibu.
Asante sana.
Umesema unaitwa Victor.
Yes, naitwa Victor Kikingo, ni mzaliwa Morogoro.
Naam.
Najivunia kuzaliwa Tanzania, hasa nchi yenye amani na upendo na utulivu. Leo nipo kwenye somo moja tu. Nataka Watanzania waelewe kwamba wizara, nataka nizungumzie Wizara ya Maliasili pamoja na Wizara ya Maji. Hizi wizara zimekuwa zinafanya kazi kubwa. Ukitazama kama hapa, unaona nini? Ha?
Kumbe ndugu yangu hapo kuna maji hapo.
Hapa pana maji.
Acha kutudanganya. Hebu kameramani tuoneshe kweli asia kwa maji ya mchongo.
Hebu tuoneshe maji. Umeona maji haya? Ni maji asilia.
I see.
Ni maji asilia ambayo yanatiririka ukiyatazama, umeona? Ni maji ambayo hayana makando kando yoyote.
Kumbe maji salama unafaa kunywa.
Ni maji salama kabisa. Kwa hiyo tunashukuru serikali kama ya Tanzania ambayo inaongozwa na Mama Samia, jukumu zito iliyokuwa nalo la kutunza vyanzo vya maji pamoja na maji yenyewe. Watanzania tunaelekezwa kwamba tutunze maji, ili maji ni maisha, maji ni kila kitu. Hakuna kitu kisichotegemea maji hata siku moja. Unaona miti kama hii, miti hutunza maji na huweka unyevunyevu ambao husaidia maji kutokauka kwa haraka. Lakini Watanzania tumekuwa ni wagumu kutokana na kwamba tunafanya shughuli ambazo zinasababishia maji haya yakaweza kupotea. Sasa Watanzania, niwape rai, tumshukuru Mama Samia pamoja na wizara yake ambayo inatuongoza kutunza maji. Kwa hiyo Watanzania, jukumu hili si la mama peke yake, bali ni jukumu la Watanzania wote. Tunaona sehemu kama hii, unaweza ukaja ukanywa maji safi, maji ya baridi, maji yenye uasili. Ha? Kwa hiyo Watanzania, jukumu kubwa tutunze maji. Maji ni kila kitu. Maji utapikia, utafulia, utafanya kila kitu. Umeniona hata mimi nakuwa maridadi na nakuwa mwenye nguvu kutokana na maji na kunywa maji safi, maji ya Tanzania, maji yaliyokuwa asili. Kwa hiyo Watanzania tutunze maji. Shout out.